Naam, karibu tuendelee na Sema na Citizen, na kwa sasa tunarejea tena Pwani, kwani tunaarifiwa kwamba huku vita dhidi ya mimba za mapema vikinoga katika kaunti ya Kilifi, viongozi wa makanisa wamejitosa kwenye vita hivyo na kusisitiza haja ya kuelekezwa nyumba hadi nyumba. Mengi basi kuhusiana na operesheni hiyo ambayo imeanzwa katika kaunti ya Kilifi, tunaungana na mwanahabari wetu Zomolo Wanje atupashe zaidi.
Na kupata kwa njia ilo safi kabisa kutoka hapo studio zetu jijini Nairobi, na hapa niko katika kaunti ya Kilifi mjini Malindi, ambapo kampeni dhidi ya mimba za mapema imeshika kasi, huku viongozi wa kidini sambamba na wale wa kisiasa wakisisitiza haja kampeni hii kuelekezwa nyumba hadi nyumba.
Kampeni hizi zisifanyike kwenye mikutano ya kisiasa tu, zifanyike hata makanisani, zifanyike kwa mabaraza ya chief, zifanyike hata katika kila village, kila nyumba. Tuhakikisha kwamba nyumba 10 inatumiwa kuhakikisha kwamba swala hili linafika katika kila mahali.
Kama tutawaweka kwa seminars ama kama vile tunasema tuingie kwa community, makanisani, shuleni, tunajaribu kuwaeleza wote, wa kike na wa kiume.
Naona haja iko na kama mikakati ya kwenda nyumba paka nyumba, serikali ya county government kitengo cha gender wana haja ya kwenda, mimi naunga mkono waende.
Fauka ya viongozi wa kidini katika eneo hili wanasisitiza haja kurejeshwa kwa kiboko kama adhabu shuleni ili kuhakikisha kwamba vita hivi vinapigwa vilivyo.
Haki za watoto hatusemi zivunjwe, lakini mtoto akikosea aadhibiwe kama inavyokubalika katika Biblia. Aadhibiwe tu vizuri tu, bila kumdhuru mtoto, lakini aadhibiwe akijulishwa hili ni kosa umefanya, kesho usirudie tena.
Kile kinafanyika katika Kilifi County ni kwamba hatutaki tuwe na la kesho, kwa sababu mtoto akiwa ataolewa mapema, atapata mimba ya mapema, hiyo ni kuonyesha kwamba hicho kijiji hakina la kesho.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu kampeni hii ya Niache Nikomae.